Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa amezungumzia usiku kama huu, akasema wa amma lailatu nisfi min Sha'ban faqad ruwiya fi fadliha ahadithun wa athar, ama ruwiya fiha ahadithun wa athar, ama usiku wa nisfu Sha'ban kumepokewa kuhusu usiku huu hadithi mbalimbali na athari mbalimbali kutoka kwa sahaba na salaf.
Mm. Mhm. Mm. Athari. Mhm. Mm.
Kisha akasema wa ruya au waqad ruya au waqad nuqila an jama'atin au an ta'ifatin min as-salaf
Mm.
annahum kanu yusalluna fiha,
Mm. Fi al-layl yuhyuna layla.
walikuwa wakiswali katika usiku kama huo, taifa min as-salaf, kwamba wakusudia hao waliotajwa na kina na Imam Ibn Rajab al-Hanbali na wengineo wasiokuwa hao.
Mhm. At-tabi'un. Mm. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo hii ndio ilikuwa ada ya salaf wakiuhuisha usiku kama huu kwa kufanya ibada.
Ndio, ndio. Mm.
Isipokuwa maulama wametofautisha kati ya vitu viwili katika kuhuisha.
Naam.
Je, tuhuishe furada kila mmoja kivyake ama jamaat kwa jamaa?
Mm.
Je, watu wakusanyike katika misikiti waswali jamaa pamoja, wakileta adhkar pamoja?
Mm. Mm.
Taban kuhuisha usiku kwa ibada ni kwa kufanya kwa kila sampuli ya ibada, kwa kuswali, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kusoma Qur'ani, kwa kuomba maghfira.
Ya ibada, naam. Ndio.
Je, kila mmoja afanye kivyake? Al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi anataja hapo hapo baada ya maneno tuliyonukuu, akasema faman salla fihi munfarida, yule atakayeswali katika usiku kama huo peke yake atakuwa ana watu wanaotegemea katika salaf, ama kuna watu ambao kwamba wamemtangulia katika salaf katika hilo.
Mm. Wamefanya hivi. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo imepokewa kwa baadhi walikuwa wakiuhuisha jamaat kwa kundi na wengine wakihuisha furada.
Mhm. Furaha moja moja.
Shaona hili la kwa kila mmoja kivyake ila karibia kwa halina khilafu kwa salaf.
Mhm. Ndio, ndio, ndio.
Naam, wako baadhi ya maulama wamekataa mkusanyiko, yani tukusanyike kuswali ama kuwe na swala haswa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuambia katika usiku kama huu kuna swala inaitwa alfia, na ni kuswali rakaa sijui 100 katika kila raka sijui usome Fatiha sijui na kul huwallahu ngapi na nini.
Mm. Elfu. Mm. Mm.
Hajathubutu swala kama hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Ndio, ndio. Mhm.
Hivyo ile kusema watu wakusanyike waswali pamoja, la, ile wengi wamelikataa katika maulama, lakini kila mmoja kivyake awe ataswali.
Ulama ndio. Mhm.
Kuna kitu cha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya swala.
Mm.
As-salatu khairu mawdu', Mtume anatuambia swala ndio kitu kibora.
Mawdhu, naam. Naam, naam.
Faman istataa an yastakthir falyaf'al, atakayeweza kuleta kwa wingi afanye.
Mm. Falyafal, naam. Ndio, ndio.
Kwa hivyo mtu aswali katika usiku kama ule, na swala za usiku hazina idadi, salatul laili mathna mathna, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ya usiku ni rakaa mbili mbili.
Mhm. Mhm. Raka mbili, naam.
Kwa hivyo mtu aswali, mtu asome Qur'ani, amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni usiku wa maghfira ule, na katika siku kama hizi tukufu ambazo kwamba kupatikana maghfira ndani yake, kutakana mtu ataaradh kwa maghfira kama yale.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam At-Tabarani katika mu'jam yake, inna lillahi fi ayami dahrikum lanafahat ala fata'arradu laha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya mwaka wenu ana nafahat, kuna masiku ambayo kwamba uteremsha Mwenyezi Mungu vipawa vyake. Kwa hivyo vitafuteni. Huwezi kusema mimi nitalala ama niutumie ule usiku katika kucheza na katika mambo ya kipuuzi, kisha nitarajie maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nipate mimi. Kwa hivyo niyatafute yale maghfira kwa kuswali, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa kuomba maghfira.
Ndio, ndio. Mm.